Udhibiti binafsi, yani self-control, ni ule uwezo wa mtu kuweza kutawala hisia zake, kutawala fikra zake, kutawala mipango yake, mikakati yake anayoiwekea na kuiendesha kwa namna bora iliyokubalika kwake binafsi, lakini pia iliyokubalika katika jamii, bila kusukumwa na nguvu nyingine ya nje katika kuyatimiza yale ambayo anatakiwa kuyatimiza. Yaani anafanya yale anayompasa kuyafanya, anajiendesha kwa namna ambavyo mwenyewe amepanga bila kusukumwa na nguvu nyingine kubwa ambayo inaweza kumsukuma kufanya kile ambacho anatakiwa afanye. Udhibiti binafsi ni sifa ya kipekee sana ambayo mtu anahitajika kuwa nayo ili aweze kufanikiwa katika maisha kwenye nyanja yoyote ile ambayo anaiendea. Iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kibiolojia, iwe ni kielimu, mahali popote pale. Ili uweze kufanikiwa unahitaji sana kuwa na udhibiti binafsi. Kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 32 la Mungu linasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu atawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Kwamba mtu anayeweza kutawala hasira zake, mtu anayeweza kutawala roho yake, huyo ni mtu ni bora kuliko ni mtawala. Lakini pia anasema huyo mtu ni mzuri kuliko ni mtu ambaye anateka mji. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa na uwezo ambao utamsaidia kuweza kufikia viwango vingi ambavyo anahitaji kwenye maisha. Walter Mischel, huyu ni mchunguzi ambaye alifanya uchunguzi wake katika chuo kikuu cha Stanford huko Marekani kati ya miaka 1960 hadi mwaka 1970, na alikuwa na uchunguzi maarufu kabisa unaojulikana kwa jina la Marshmallow Experiment. Marshmallow ni aina fulani ya pipi ambazo zilikuwa zinapatikana kwa wakati huo. Katika uchunguzi wake alichukua watoto wengi wengi sana wa nursery school, watoto wadogo, na akawa anamchukua mtoto mmoja mmoja anamweka katika chumba chenye ukimya, anampa hizo peremende ambazo zilikuwa zinaitwa marshmallow, na anamwambia, nitakaporudi basi nikikuta haujala hii peremende au hii pipi nitakuongeza nyingine, lakini nikikuta umekula basi sitakuongeza nyingine. Na akawa anaenda anakaa kwa dakika 15 alafu anarudi kwa wale watoto mmoja mmoja. Sasa alikuja kugundua watoto wengi walikula zile pipi, lakini wengine walizimega zile pipi, na wachache sana ndio waliweza kuvumilia, hawakuweza kula pipi. Yaani wale walioweza kuwa na hiyo self-control, yani kujidhibiti, waliweza kujidhibiti, kujizuia, kujicontrol wasile zile pipi, na akaweza kuwapa zawadi ya pipi kama alivyoahidi. Lakini alipokuja kufuatilia maisha yao nje ya ule uchunguzi, alikuja kugundua ya kwamba wale wanafunzi ambao walifanikiwa kutokula zile pipi ndio wanafunzi ambao walikuwa wanafanya vizuri pia darasani. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaweza kujidhibiti, saa ya kusoma wanasoma, maagizo wanayopewa na walimu wanaweza kuyafanya. Lakini pia ndio waliokuwa na mahusiano mazuri pia na wazazi wao, walikuwa hawana migogoro na wazazi wao, kwa sababu pia hata katika yale aliyokuwa anawapasa majumbani kwao waliweza kuyafanya kwa ukamilifu. Lakini pia hata walipokuwa wanakuwa walionyesha dalili za kuwa na mahusiano mazuri na jamii. Hivyo udhibiti binafsi au self-control ni sifa ya muhimu sana ambayo kila mtu anahitaji kwenye maisha yake. Leo nataka tujifunze mbinu chache sana au mambo machache ambayo yatatusaidia kuboresha ule udhibiti binafsi ambao tunauhitaji kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza ni ishi kwa malengo. Jiwekee malengo kwenye maisha yako na yape thamani malengo yako kwa kuyapa muda, kwa kuyapa akili na maarifa. Fikiri zaidi juu ya malengo yako. Na ukiwa ni mtu ambaye unafikiri juu ya malengo au mipango ya muda mrefu kwa ya muda mfupi, lazima tabia yako na mienendo yako itakuwa inasukumwa kuelekeana na ile mienendo na yale malengo ambayo uko nayo. Kitabu cha Mithali 29:18 anasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo mtu anaweza akajizuia pale ambako ana kitu ambacho anakiendea. Jiwekee malengo ya muda mrefu, jiwekee malengo ya muda mfupi, na yathamini hayo yatakusaidia kuweza kujidhibiti sana. Malengo ya muda mrefu, jiwekee malengo ya muda mfupi, na yathamini hayo yatakusaidia kuweza kujidhibiti sana na yataongeza thamani katika kujidhibiti. Jambo la pili, amini katika ratiba. Tengeneza ratiba yako pengine ya siku kwa siku na mambo yako unayoyaendea. Usiruhusu siku yako ukaiendesha bila kuwa na ratiba. Kabla haujalala, hakikisha umeshaandaa ratiba yako ya hiyo siku ambayo inafuata, ili unapoamka asubuhi usiwe na muda wa kupoteza, usiwe na ratiba ambazo hazikuwa kwenye mipango, maana hiyo itakuwa ni dalili mojawapo ya kushindwa kujidhibiti na kushindwa kujiendesha. Jambo la tatu, tawala hisia zako. Tuna hasira, tuna furaha, tuna huzuni, tuna hisia mbalimbali ambazo tunaweza kukutana nazo.
Sasa jifunze mbinu mbalimbali za kuweza kutawala hisia zako. Maana unapofanikiwa kuzitawala hisia zako, basi umeweza kujidhibiti, umeweza kuwa na self-control. Mahali ambako ulikuwa uongee maneno fulani kwa sababu ya hasira, unaweza kujizuia. Mahali ambako ulikuwa uchukue hatua fulani ili kupata furaha, unaweza kujizuia. Na hii kitaalamu inafahamika kama delayed gratification. Unaiahirisha furaha yako fulani ili uweze kufanya jambo fulani ambalo ni la manufaa. Pengine kuna mahali ungekuwa uende ukaenjoy, lakini unakumbuka kwamba una mambo fulani ambayo unayalenga, unataka kuyafanya, basi unayafanya yale, ile furaha unaiahirisha, pengine utaipata kwa wakati mwingine. Kuwa mtu wa kutawala hisia zako, usiendeshwe na hisia, endeshwa na mipango na mikakati mbalimbali ambayo uko nayo kwenye maisha. Lakini jambo la nne, jiwekee mipaka na uiheshimu. Weka mipaka kwenye maisha yako, jiwekee falsafa za maisha, mipaka ya maisha, kwamba naweza kuingia wapi, wapi siwezi kuingia, hata kama inaruhusiwa. Naweza kusema nini, nini siwezi kusema, hata kama inaruhusiwa. Naweza kuvaa nini na nini siwezi kuvaa, hata kama vinaruhusiwa kuvaliwa vyote. Naweza kula na kunywa nini na nini siwezi kula na kunywa. Na tunaposema udhibiti, tunaposema juu ya kuweka mipaka, tunaangalia maeneo mawili makubwa. Eneo la kwanza, mtindo wako wa maisha, unavyoyaendesha maisha yako, mtindo wako wa kuendesha maisha yako, lazima ujiwekee mipaka. Lakini aina kitu cha pili ambacho tunakiangalia hapo kwenye mipaka ni watu ambao unachangamana nao. Jiwekee mipaka ya watu, nani unaweza kuhusiana naye na nani usihusiane naye, kwa sababu wale pia wanaweza wakapunguza au wakaongeza uwezo wako wa kujidhibiti. Changamana sana na watu ambao na wao wenyewe wanaweza kujidhibiti katika maisha yao. Hii itakuwekea ile tabia na wewe ndani yako ya kuweza kujidhibiti, na ukifanya hivyo utajikuta taratibu ule uwezo wako unaongezeka. Lakini jambo la tano, mtumaini Mungu. Tumaini Mungu, kabidhi, weka njia zako kwenye mikono ya Mungu. Mungu awe sehemu ya maisha yako, Mungu akuongoze, na Mungu akikuongoza utakuja kuona pia mambo yako yanaenda sawa sawa. Kwa hiyo ukizingatia haya mambo matano kwa umakini, ukaishi kwa malengo, lakini ukaamini katika ratiba, lakini ukatawala hisia zako, lakini ukawa ni mtu ambaye umejiwekea mipaka na ni mtu ambaye unamkabidhi Mungu njia zako na maisha yako yako mikononi mwa Mungu, taratibu utaona namna ambavyo hata mwenyewe utafurahi namna ambavyo maisha yako unayapanga na ratiba zako unazipanga na zinakuwa sawa sawa. Mimi nakutakia mazoezi mazuri ya kuweza kutengeneza na kuboresha uwezo wako wa kujidhibiti, na ukawe mtu mzuri unayefaa maisha yako na unayefaa jamii yako. Nakutakia kila laheri.